Inua imani yako tuweze kuomba usiku wa leo. Ni muhimu sana kufanya maombi ya usiku. Jitahidi kuomba. Mzuie huyo shetani anayekwambia umechoka. Mkemee kabisa. Roho ya usingizi na roho ya uchovu kama huo mara zote ipo kwa ajili ya kupinga kile kilicho ndani yako. Wewe ni mtu mwenye thamani kubwa. Ndani yako una nguvu za Mungu. Ndani yako una kibali na neema ya Mungu. Shetani yupo kwa ajili ya kukuzuia. Ni mshtaki wako. Yupo kuzuia nguvu zako za rohoni. Amua sasa kumshinda huyo shetani ambaye anakuambia umechoka, anayekwambia huwezi kuomba, anayekwambia hujui kuomba. Hakuna anayejua kuomba vizuri zaidi ya Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kumwalika Roho Mtakatifu katika maombi yetu, kumuomba Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu ndiye anayejua kutuombea vizuri, tena kwa kutamka kusikoweza kutamkika. Inua imani yako sasa, amua kuomba. Chukua eneo la muhimu, andaa sehemu yako ya faragha, amua kumwomba Mungu. Jikabidhi mikononi mwa Mungu. Ikiwezekana Mungu akupe neema, uamke usiku wa manane na uingie tena kwenye maombi. Amua maombi kuwa chakula chako na sehemu ya maisha yako. Jitahidi kuomba. Mambo unayopitia ni mengi. Kuna vitu vyako haviwezi kufunguka bila maombi. Ukweli wa mambo tumetofautiana. Kuna wengine mambo yao yanaweza kawa yanaenda kirahisi, lakini kuna wewe mwenzangu na mimi. Hakuna jambo linaweza likafanyikiwa bila kuomba. Hakuna jambo linaweza likaanza kupata mpenyo bila kuomba. Ukishajua kwamba una vita kubwa, nyota yako sio ya kawaida. Ukijua vita yako ni kubwa, nyota yako sio ya kawaida. Pata muda wa kuombea kibali chako, nyota yako. Ombea usiku wako, ombea ndoto zako na malengo yako, ombea vitu vinavyokuzunguka, ombea ofisi yako, uchumi wako. Una mambo mengi ya kuyaombea. Una vitu vingi unavyohitaji. Ndio, kuna mambo unatamani Mungu akusaidie. Mwaka unaisha, pata muda wa tafakari. Angalia ni yapi ambayo yamefanyika kwako na yapi ambayo hayajafanyika. Uwe na karatasi au daftari ambalo unaweka kumbukumbu ya kwamba mwaka huu Mungu alinitendea hiki na kile. Hii itaongeza ujasiri na imani ya kuamini kwamba kama Mungu alikutendea mwaka huu hiki na kile, basi kupitia imani hiyo yeye ndiye atakaye kutendea mambo makubwa. Biblia inasema kwamba mnikumbushe tuhojiane. Anasema kwamba nikumbusheni. Una wakati wa kumwambia Mungu, ninakukumbusha jambo hili. Haina maana amesahau, lakini anataka ukaribu na wewe. Anataka mahusiano na wewe. Anataka aseme na wewe. Anataka faragha na ushirika na wewe. Amua kumtafuta Mungu. Amua kumtafuta Mungu. Hilo tatizo ulokuwa nalo ni dogo mbele za Mungu. Hiyo shida inayokusumbua mbele za Mungu ni dogo. Hata kama umeiombea kwa muda mrefu, hata kama umetafuta watu ambao wakusaidia hili na lile hawajakusaidia, huenda umeenda mpaka kwa waganga, umefanya shiriki nyingi ili uweze kuvuka kwenye jambo hilo, lakini bado linakutesa. Hii siondoe imani yako kwa Mungu. Mungu ni wa wakati, anajibu kwa wakati wake. Anasema kwenye Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo hatuyajui bado. Kuna mambo ambayo Mungu atatuonyesha pale tutakapomuita, lakini ili tuyajue lazima tumuite. Ili tuyajue na kuyaelewa lazima tumuite. Ni kweli kabisa unaomba. Ni kweli kabisa unasema, mtumishi wa Mungu, mbona naomba kila siku? Lakini kuna mambo ambayo Mungu ataenda kukuonyesha. Jitahidi usilale bila kuomba. Inuka, inua imani yako, omba, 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 jitie nguvu. Omba, jitie nguvu. Kataa roho ya giza hiyo inayokuambia umechoka. Ni kweli umechoka, lakini hapana, amua kuomba. Amua kuomba. Ondoa roho ya mazoea. Unapolala bila kuomba, unaruhusu shetani akutawale. Unaruhusu adui apate mlango wa kukusumbua. Jitie nguvu. Anza kuomba. Anza kuomba. Anza kuomba hivyo hivyo. Tuingie kwenye maombi sasa. Ingia kwenye maombi kwa imani. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu. Unajua kufika hata mwisho wa mwaka huu ni neema. Mpendwa, kuna watu wamekufa. Mpendwa, kuna watu wamelala kwenye vitanda. Kile kitanda ambacho uliwahi kulala wakati unaumwa, kuna mtu alifia pale. Ile shida uliyoipata, kuna mtu ilimuondoa. Hiyo hali unayopitia, kuna mtu ameshindwa kabisa na amerudi nyuma, lakini wewe Mungu amekupa ujasiri. Jitie nguvu. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Mungu atakusaidia. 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 Mungu hajawahi kusema uongo. Anasema kwenye Yeremia kwamba analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza, ili apate kulitimiza. Mungu ni wa haki. Mungu ni mwaminifu. Mungu anakupenda, endelea kuomba. Wewe ni mtu muhimu mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Atakufungulia milango ya baraka.
Atakufungulia milango ya fedha na uchumi. Atakupatia hitaji la haja ya moyo wako. Kuna kitu nakihitaji. Kuna jambo ambalo limekuwa ni kilio. Kuna jambo ambalo unasema Mungu, hili jambo limekuwa ni mwiba kwangu, limekuwa ni mzigo kwangu, sijui nitapona lini, sijui nitavuka lini, sijui nitapata lini, sijui Mungu utanipatia lini, sijui nitafurahia nini. Upweke unakusumbua. Unasema Mungu itakuwaje? Unasema Mungu, mbona hili jaribu kwangu ni kubwa? Mungu anakupenda. Huwezi kujua ni kwa nini Mungu amekuepusha na hilo. Huwezi kujua ni kwa nini Mungu alikuepusha na jambo lile. Huenda kwako lilikuumiza, lakini chukua nafasi kumwambia Mungu nakushukuru. Una mambo mengi ya kumshukuru Mungu aliyokutendea. Unajua kuna ajali Mungu alikuepusha. Unajua kuna mitego Mungu alikuepusha. Kama Mungu angekuwa anafunua yote ambayo anatuepusha, hakika mwanadamu angebaki kumshukuru Mungu mara zote. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye hajatuonyesha kila kitu, lakini anataka moyo wa shukrani utakaoweza kumshukuru Mungu katika kila hali. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako, mwambie Mungu asante. Utasikia machozi yanakutoka, utasikia moyo wako unabubujika, utaona thamani ambayo Mungu amekusaidia, utaona vile ambavyo Mungu amekutetea. Una ndugu zako uliowapenda leo hii hawapo. Una vitu vyako ambavyo ulikuwa unaviona hivi ndio vya muhimu, sasa hivi vimeisha wakati wake, havina umuhimu tena. Kumbe mwanadamu na vitu vinaweza vikapita wakati wake, lakini Mungu hawezi kupita wakati wake. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye atakusaidia. Yeye anajua historia ya mwanadamu. Yeye anajua asili na kila kiungo kwenye mwili wako. Atakuponya kwenye hitaji lako, atakuponya kwenye haja ya moyo wako, atakuponya kwenye ugonjwa huo, atakuponya kwenye shida hiyo, atakuvusha. Muombe tu, muite tu, endelea kuomba, endelea kuomba mwana wa Mungu, omba tu, omba tu. Una ndugu zako, una wazazi wako, una watu ambao muhimu kwenye maisha yako. Hata kama unasema mtumishi wa Mungu, mimi sina wazazi, au mzazi mmoja alishatangulia mbele za haki, Yesu yupo atakusaidia. Yesu yupo atakutetea. Usijikatie tamaa. Wewe bado ni mtu wa thamani. Hata kama umekosa mtu wa kukusaidia, huna mtu ambaye anasema niko pamoja na wewe, nataka nikwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, atakusaidia. Mungu anafunguaga milango mpaka mtu unashangaa. Hata kama leo unaona vyanzo vyako ni vidogo, kipato chako ni kidogo, unasema Mungu, lini kipato changu kitakizi jambo fulani? Kuna kitu unakihitaji ukitimize, lakini hofu inakuingia kwamba wewe huna kipato, wewe huna hiki na kile. Mungu atafungua milango mpaka utashangaa. Mungu atakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Na ninakuombea, anza kuombea mwaka wako kabla haujauingia. Anza kuutabiria mwaka 2026 kabla hujauingia. Kabla hujaingia mwaka 2026, anza kuambia sahihi. Jitabirie. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Unajionaje? Unajifikiria nini? Mawazo mabaya, hofu, kujiona uwezi, kuona muda wote tu wewe ni wa adui, kuona tu muda wote wewe umetekwa na adui. Hii ndio inayofanya shetani apate mlango wa kutesa zaidi. Anza kujiamini, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa woga. Anza kuamini kwamba Mungu atafanya njia, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakuponya, Mungu atakuvusha. Hofu ndio adui mkubwa wa imani. Ondoa hofu. Mwambie Mungu, niumbie imani. Naomba imani mpya. Mwambie Mungu nitashinda. Mwambie Mungu nitavuka, nitapenya. Na mwambie Mungu wewe ni mkuu, utanisaidia. Neno lako nasema kwamba utakuwa pamoja nami, utanisaidia. Nakataa kushindwa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako na kuombea. Mafuta ya Mungu yawe juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akupake mafuta kwenye jaribu hilo. Mungu akupake mafuta ya uponyaji, mafuta ya shangwe, mafuta ya ushindi katika jina la Yesu. Ninakuinua tena, ninainua tena kibali na nyota yako. Kuna mtu hapo nyota ilififia, ninaiombea nyota yako ipate ung'avu. Naiombea nyota yako ing'ale tena. Yeyote anayetembelea nyota yako apigwe kwa jina la Yesu. Yeyote anayetembelea nyota yako apigwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Apigwe kwa moto wa mbinguni, apigwe kwa moto wa mbinguni, apigwe kwa jina la Yesu. Kuna mtu huko lakini nyota yako inatumikishwa, ufahamu wako unatumikishwa, kibali chako inatumikishwa, maisha yako yapo lakini kama hayapo, na kuita kwa jina la Yesu, rudi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wewe unahitaji ndoa, unasema mtumishi wa Mungu, ni haja moyo wangu, naomba Mungu anipe ndoa, naomba Mungu anisaidie. Mungu atakusaidia. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea kibali. Na muita mwenza wako popote pale alipo. Na wewe ambaye uko kwenye ndoa unasema mtumishi wa Mungu, Mungu ninaomba aisaidie ndoa yangu. Mungu aisaidie ndoa yako na kuombea. Chukua nafasi hii, muombee mwenza wako kama uko naye, omba kwa ajili yake, muombee tu.
Omba kwa ajili yake, mwambie Mungu naomba umlinde, umtunze. Mwambie Mungu naomba umfungue. Kuna vitu ambavyo unatamani Mungu amponye, amfungue. Una watoto waombee, una biashara iombee, una nyumba iombee, una ujenzi ombea. Kuna mgonjwa uko naye, unaumwa wewe mwenyewe, omba, omba kwa kinywa chako usiku wa leo, omba kwa kinywa chako. Kuna vitu vingi vya kuviombea. Unahitaji kuombea watu wengine wako hospitalini. Unahitaji kuomba Mungu aweze kutusaidia kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka. Kuna mambo mengi shetani anafanya, kuna makafara mengi. Omba tu Mungu akusaidie. Unahitaji kuombea mwaka mpya unaokuja, omba Mungu akusaidie. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa nguvu za Mungu. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa nguvu za Mungu. Unahitaji bado kumshukuru Mungu. Kuwa hai ni neema. Kufikia tarehe kama ya leo ni neema, sio kwa ujanja wako, kwa nguvu zako. Omba. Ikiwa unasikia ndani yako hatia, mwambie Mungu naomba unirehemu. Kuna mahali nimekukosea. Usiruhusu kuvuka mwaka na dhambi za mwaka huu. Zitakuwa ni deni, zitakugharimu. Unasikia mahali ulikosea na unasikia hatia, usikie amani, usikie mpenyo wa maombi. Mwambie Mungu naomba unirehemu. Chukua hata siku ya kutubu, chukua hata siku ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuomba rehema. Mwambie Mungu naomba unitakase. Ulianguka, ulikosea, ulijikwaa kwenye hili na lile. Mwambie Mungu ninaomba unirehemu. Nashuka mbele zako, naomba unitakase. Kimbilia magotini pa Bwana. Kimbilia magotini pa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna vitu vya kuvunja na kuharibu, vunja, haribu. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimekutia moyo na kukuombea. Usiku wa leo kawe ni usiku mzuri na wa baraka kwako. Namuomba Mungu akutane na mahitaji yako na haja ya moyo wako. Mungu akubariki na akutendee mema. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho, kunipa ushuhuda, au unatamani msaada wa maombi zaidi? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unasikia kubarikiwa na umeguswa na maombi nayoyatoa. Unasema, mtumishi wa Mungu, acha nipande mbegu yangu, acha nitoe sadaka yangu ya kusindikiza maombi, acha nimshukuru Mungu kwa kipindi chote cha mwaka mzima, acha nimshukuru Mungu kwa sikukuu hizi. Unaweza kumshukuru Mungu kwa sadaka yako ya hiari ya kupenda, wala sio lazima na haina kiwango, kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu akubariki. Lakini pia unaweza kaendelea kupata vipindi vya kiroho na vitoa kila siku kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, au TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe ni mbarikiwa. Uwe na wakati mzuri.